Disemba, biashara yao, uchumi wa watoto yao, level na level nyingine ya masomo ni Disemba. Level ya ndoa yako, level ya promotion ya ofisi. Mungu ashaona ameshakumwagia ile matunda 12, Malaki 12, lakini kuna ile ameshaiona, alifanyia ushirikina, alifanyia kafara, alifanyia matambiko, alifanyia roho ya uuaji. Amen. Anao wateja wako, anao bosi wako, ili wakukatae. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio mwezi huu. Ndio mwezi huu. Na lazima tuombe sana. Kitambo tufunge hii mwaka. Tumeitisha leo ulinzi wa Mungu. La pili, sehemu lingine wanafunga watu ni sehemu ya nini? Siku na masiku. Maana yake ni kalenda. Wanatengeneza siku yake ya biashara, siku yake ya kazi, siku ya watoto yako, siku ya biashara yako, siku ya maisha yako. Kwa hiyo mwaka hii na mwaka ujayo. Vile umefika Disemba ni neema. Sasa mwaka ujao wanakupangia siku ama wiki ama mwezi. Hiyo siku itakuwa ni ajali ya kifo, kazi kuharibika, kutakuwa na kazi kufutwa, ndoa kuharibika, watoto kuharibika, wateja wako kukataa, bosi alikuwa anakupenda na kukataa. Wanapigana vita kuchukua wateja wako, kuchukua kazi yako, kuchukua biashara yako, kuharibu watu yako, kuharibu njia zako. Unaona ukiambiwa omba, funga na ufanye hivi, una kama unalazimishwa na ule adui. Yeye anajua anatafuta, anaenda mbio. Sema ameanza funga kazi mapema, hata mwenyewe hajafika kwao, au kwa matambiko huko. Anatengeneza baraka ya mwaka huu
Mpya.
Na hiyo baraka ni yako. Funga ile ofisi na mashirikina. Ukienda pale pale ilikuwa ni cheo ilikuwa ni yako, upewi. Kazi ilikuwa yako, wanakufuta. Vipi? Mbona amenifuta hii mwaka nimeingia hivi? Ulifutwa Disemba. Tarehe yako ya next year ilitengenezwa Disemba.
Kabisa.
Tarehe yake ya ajali, tarehe yake ya talaka, tarehe yake ya mahusiano.
Hallelujah. Oh.
Umesema huyu bila mpira mahusiano amepanga mwaka ujao ataoana ama ataoa, washachukua hii tarehe hiyo wamefanyia matambiko na kafara. Huo mwaka ujao ikifika tarehe ilikuwa imepanga kuoleka, ioleki na uowi. Na nilikwambia ifungie saa hii, ifungie saa hii, omba sana utakase hiyo mahusiano yako ipate kutimia, hiyo shamba, hiyo bomba, kazi ya watoto yako, elimu ya watoto yako, uchumi yako, maono yako, vision yako iombe. Kwa sababu kuna yule anayetafuta. Amen. Walipoona nyota ya Yesu, wao walikuwa hawajaokoka, waliona nyota ya utawala. Kuna nyota ya Yesu, ile nyota ni ya utawala. Nyota ya utawala. Nyota ya utawala. Haleluya.
Amen.
Mfalme wa wafalme amezaliwa. Wako angalia kuzaliwa kwa Yesu, uliangalia nyota.
Nyota.
Na ndio wewe. Hatima yako, nyota yako ya mwaka ujao watu wameshaiona. Wanaitafuta sasa, waifunge, waiue, waiharibu, waifunike. Naambia mwenzako, naomba ulinzi wa Mungu kwa hii Disemba.
Naomba ulinzi kwa hii Disemba.
Naomba ulinzi wa Mungu
Naomba ulinzi wa Mungu Kwa hii Disemba.
kwa hii Disemba. Naomba ulinzi wa Mungu kwa familia yangu, kwa watoto yangu, kwa kazi yangu, kwa safari yangu, kwa mipango yangu, kwa maisha yangu ya hii Disemba.
Naomba ulinzi kwa familia yangu, kwa watoto wangu, kwa kazi yangu, kwa safari yangu, kwa mipango yangu, maisha yangu, Kwa hii Disemba.
Amen.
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 Ameenda kulala kwa mganga, akapewa masharti ili haribu maisha yako, haribu ndoa yako, haribu watoto, haribu vijana. Wengine wamejua vijana wako likizo, wameona nyote watu wako hao, okay, next year wanaenda level fulani, na Mungu amebariki akili yao ya kusoma na watakuwa wakubwa huko mbele, watakuwa na kazi kubwa, watatawala, watamiliki. Mtu ameenda kukalia akili yao. Warudishe shida ya mwaka huu ya wazimu, ya kukataa masomo, Ama akienda kusoma kichwa inakuwa ngumu, ama akienda kusoma haoni chochote, ama anashikwa na magonjwa mbalimbali ambayo ilimsumbua mwaka hii. Ya pili wanafanya kwa vijana Disemba, wanafanya vijana wasione Mungu wako, wanaweka vijana katika hali ya raha. Ndio Disemba maroho mingi yametumwa ndani ya watu, ni ile ya kifo, ni ile ya uharibifu, ni ile ya balaa, ni ile ya kukufunga mwaka ujao, ni ile ya kuletea visirani vilivyofanyika mwakoni, magonjwa ni laana zikurudie. Amen.
Amen.
Ingine wakiwekwa raha, mtoto anapotea, ndugu anapotea, dada anapotea, kijana mzee anapotea, binti mzee anapotea. Disemba anaenda kwa muziki, anaenda kwa raha, anaenda kwa nasa, anaenda kwa usherati. Hata baba ya mtu ana watoto mwaka hii Mungu amelinda mpaka Disemba. Hata mama ya mtu ana watoto amelinda mpaka Disemba. Disemba hii ukiona tu umeingia kwa raha, nyota yake ya mwaka ujao imeenda. Mwambie nyota imeenda.
Nyota imeenda.
Usiingie kwa raha.
Usiingie kwa raha.
Nyota imeenda.
Nyota imeenda.
Mwambie najua unaenda kwa raha.
Najua unaenda kwa raha.
Lakini njia leo imesema usiende.
Lakini vile leo amesema usiende.
Najua utasalimia lakini hivyo tu. Sikudanganyi. Haya nakuambia itafanyika Disemba na kama utajitunza utaona kwa wengine. Mchungaji mwanza tu haraka, mimi naenda nimesha time mwezi wa 12. Na time hiyo yako. Kama fuati ya Mungu fanya time yako, mwaka ujao nyota yako hakuna. Imechukuliwa. Imeenda. Kwa sababu hao washirikina hao waangalia mbinu ndani yako, roho iko ndani yako ni nini ya raha, wanakuwekea roho ya raha, ile nyota yake ya mwaka ujao
Usipate.
roho ya kifo, roho ya ajali, roho ya kutoka kazi, roho ya kupata ile promotion. Unaona hakika tu mwaka ujao pesa inaongezwa na pata promotion, lakini kumbe inachezewa mwaka hii, inachezewa chini ya maji. Esther 3:13.
Tutasoma kitabu cha Esther 3 kuanzia mstari wa 13. Barua zikapelekwa kwa mikono ya matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme kuangamiza Wayahudi wote na kuwaua
Barua zikaandikwa. Barua ya nini? Barua ya watoto yako ya masomo, barua ya ndoa yako, ya elimu, ya biashara, ya ofisi, ya kazi, ya boma, ya mji. Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
kabisa.
Washachukua kila mtu yako ya masomo imeandika. Huyu mtoto mwaka ujao piti. Huyu mtoto mwaka ujao ni darasa lingine. Wamejua Mungu amebariki mtoto. Kwa hiyo kwa hii imani Mungu ametupa, tunaweza kuombea watoto wetu wote. Mungu atakasa wabariki mwaka ujao wafaulu zaidi. Tunaombea mjane, tunaombea nyanya, tunaombea shangazi, tunaombea mjomba, tunaombea ndugu, tunaombea dada na familia yake. Ulinzi Roho Mtakatifu imshukie leo na imulinde hii Disemba yote na mwaka ujao.
Amen.
Yo!
Amen.
Aliyekuwa utaanguka, utaanguka.
Amen.
Hautaanguka.
Amen.
Hautaanguka.
Amen.
Hautaanguka.
Amen.
Utaendelea, utaendelea, utaendelea.
Amen.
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 Wakaandika barua kwa sababu ya nini? Hatima. Nyota Esther ile ilikuwa ya utawala. Mordekai ambaye alikuwa gatekeeper wa rais, naye nyota yake ilikuwa akwe prime minister. Sasa vile kwa pale anapigania nyota ya prime minister, na adui ameona prime minister, adui ameona malkia.
Minister.
Huyu malkia vile ameolewa na rais, ndugu zake, dada zake watakuwa pale, jamii yao, ukoo yao watakuwa pale, ni kazi ni maisha, watabarikiwa.
Yes.
Sasa huyu dada vile ni malkia lazima afe. Mordekai vile ni gatekeeper wa rais lazima afe, na mandugu zake wote ambao hatajafanya makosa yote wanaua. Unaona Desemba basi mzima inaua watu.
Anauawa.
Mtu ameamua enda fanya matambiko, huwa basi mzima ndio apate ofisi, ndio apate promotion, ndio apate nyota yake ya wateja, nyota yake ya kazi, nyota yake ya ndoa, nyota yako ya kupata watu kubwa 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 wanapenda kuongea na wewe, wanakupa kazi, wanaichukua kwa matambiko na Makafara. Amen.
Amen.
Sasa wanaandika barua ya Mordekai na Esther na wale wengine wote hawajafanya makosa. Basi na huo mtu hata wengine waona wajini endelea wanakufia nda.
Amen.
Basi atoko mbio na Nissan zitagongana ngapi? 35 dead. Amen. Basi beba watu 80 inakuja mbio, inakuja mbio, inapanda boda. Pia beba wateja wake, ye boda wote na watoto wateja wake wote kuisha. Naye basi ndio hiyo 85 plus boda watu watatu wote wameenda. Ingine inakuja boda wote na watu wake wameenda, basi imesimama. Dereva akiulizwa anasema nilikuwa nafanya nini? Naokoa 85 heri mtu mmoja eh?
Ende.
Ati si shida huyu dereva ama huyu boda. Ni matambiko ya Disemba inafanya kazi. Na kuna mtu amefanya matambiko apate cheo, apate mali, apate biashara, apate boma, apate mji, na wewe mji yako ivunjike, kazi yako ivunjike, maisha yako ivunjike. Eh? Uko hapo?
Amen.
Unasikia? Ama unataka kutoka nje?
Amen.
Nikupe dakika moja utoke. Si mchezo, ni wakati wa kuomba. Soma.
Ili kuangamiza Wayahudi wote na kuuawa na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga kwa wanawake pia.
Ndio hiyo. Watu wachanga, wazee, wa mama, yani wanauawa wote. Mtu yuko tumbo anauawa, alifanya makosa gani? Wamejua nyota ya mtoto ni faida kwao. Wewe ambao hujui faida, watu wao mtoto kwa tumbo. Watu wao mtoto akiwa shule, akiwa college, kwa university, wanamuua. Wanasema hata wazee, hata vijana, hata watoto wachanga, bado mtoto mchanga amefanya makosa gani? Mbona wanamuua? Kwa sababu ya nyota yake, hatima yake, aliyo Mungu aliweka kusudi lake duniani. Amen. Amen.
Amen.
Anauawa mdogo, sio kwa tumbo, mazaliwa na kufa. Yote miezi tatu mimba inaharibika, si kupenda kwake. Tumbo yake ni tumbo ya uzao ya baraka, anahitaji maombi. Ameenda hospitali, ameenda bado inateka tu. Maana yake kuna mtu roho mbaya anajua dada, mimba zake ni nyota za baraka. Ngoja tuiue na miezi 3, miezi 6. Wakizaliwa wafe, wakifika shuleni wafe, wakifika sekondari wafe, university wafe. Inauliwa mapema. Disemba. Disemba wanaangalia watoto, wanaangalia wazee, wanaangalia vijana, wanaangalia ofisi, wanaangalia kazi, wanaangalia elimu, wanaangalia uchumi, wanaangalia mambo yako. Disemba. Soma.
Ili kuangamiza Wayahudi wote na kuuawa na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga kwa wanawake pia.
Ndio hata wanawake. Watu waone vita mwezi wa 10 na 11 na 12, hata kama ni kwa nchi. Hata mama na mimba na uawa tu. Si ni kweli? Hawana huruma. Wanaua. Hiyo roho ya ushirikina inatafuta nyota kwa yako. Ya hiyo mwaka. Mbona ameishi miaka mwezi 12? Mbona Esther ametawala mpaka mwezi amefika fika Disemba? Mbona Mordekai fika Disemba? Hapana, hapana. Huyu wacha sasa tumtengenezee program nzuri, mipango mzuri ya kafara, ile madhabahu ya watu, ile madhabahu ya wanyama, ile madhabahu ya nini ya watu wengi. Wanaua mtu mmoja, inafanywa watu wengi wauawe. Hata nyota ya Yesu walipoiona ilibidi Herode aue watoto chini ya miaka 2.
Mbili.
Na ni kwa sababu ya nini? Nyota ya Yesu. Amen.
Amen.
Akajua ndani ya hawa nikiwa hapa Yesu anapatikana. Musa nyota yake kubwa. Wanaotoa wachanga wale chini ya miaka 2 kwa sababu gani? Kwa sababu ile nyota ilikuwa kwa Musa. Wamejua ni nyota utawala. Baada ya miaka ingine 20, 40 atakuwa hivi na hivi. Wameshaona mapema nyota watu yako, nyota ndoa yako, ya ile shamba, ya ile ofisi, ile biashara, ile kazi. Washaona.
Nyota ya mali yako washaona. Una mifugo, una boma, una kazi, una biashara, washaona uzuri wa nyota. Washaona uzuri wa yatima. Washaona uzuri ya lango la 2026 kupita hiyo kusudi ya Mungu iko ndani yako. Wataifanya vipi? Wengine watakuwekea, utaona mwingine mwaka hii kuna mambo aliweka prayer request amepitia, amepata, wengine hajapata. Sasa mwaka ujao yale umepata weka bidii, na yale hujapata iombee sana. Kwa vile unaweza kukua hiyo ulipata na pia ulikuwa unatarajia kupata, waifunge kabisa.
Kabisa.
Unanipata?
Amen.
Bidii. Wanaangalia zote, amepata nini na hajapata nini. Wanaenda kuiwekea mikazo ya matambiko ya makafara. Ndio mwingine kila mwaka 2024, 2025 hii nilipata, 2025 nilipata. Kataa sasa hii Disemba, kataa. Hiyo ndio mambo anafanya Disemba. Mambo yale yalikuwa yajirudie. Ama wanakuwekea kalenda ya siku. Miezi fulani ikifika, kuna vitu tena kwa familia yenu, kwa ukoo yenu, kwa maisha yako. Hiyo ndio ilitendeka. Ni madhabahu ya ushirikina ya kalenda ya siku, wanakuwekea siku ama siku. Madhabahu ya siku ni hivi. Ya siku ukiona shida kwa siku moja imetokea shida mingi, pesa imeibiwa, kazi imeharibika, umefutwa kazi, mtoto wa shule mgonjwa, mtoto yule labda amefukuzwa shule, wewe umetoka kidogo umekuta mke wako pia ni mgonjwa, kwa siku moja tu umekuwa na shida mingi. Hiyo ni madhabahu ya siku. Na madhabahu ya siku nyingi ni ile, yani unaona tu yale matatizo yalikuwa nayo Januari ndio iko February, iko Machi. Amen. Sasa wamekaa kwa hizo ushirikina ya madhabahu ya siku na masiku ya kujirudia na ya kifo na ya mauti. Soma.
Ili kuwaua watoto wachanga na wanawake pia siku moja, yani siku ya 13 ya mwezi wa 12.
Siku ya 13 ya mwezi wa 12, siku moja wawe
wote.
Niambie mwenzako, mimi nitavuka kwa ulinzi ya Mwenyezi Mungu.
Kwa ulinzi wa Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen. Wote siku moja umepangiwa mpango. Wewe mpango wako ilipangwa kuanzia Januari, sasa inataka ikamilike hii Disemba. Na sisi tunaomba isikamilike, uone ukivuka, ukivuka, ukikuwa hai, ukiwa mzima, watoto wanaendelea shule, unaendelea, unaendelea, unaendelea katika
jina la Yesu.
Napangwa mipango yote ya mashirikina, ya makafara, ya matambiko iliyopangwa kwa kuhusu wewe. Na yote waliofanya, kama ni ajali, kama ni maskini, kama ni madeni, kama ni balaa, kama ni kukataliwa, tunarudisha back to center. Ule aliyefanya watu yako, alifanya ndoa yako, alifanya biashara yako, apate aichukue. Chukua mzigo yako back to center.
Kwa jina la Apigwe kwa jina la Yesu.
Waibebe. Leo tumegundua tavunja, tatuma radi, tatumia damu ya Yesu, ingine ni kung'oa. Amen.
Amen.
Ingine ni kutuma fire, ingine ni kuvunja. Amen.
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 Ingine ni kanyaga. Tutatumia silaha zote Mungu alitupa mpaka washinde kwa damu ya Yesu. Washinde kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Washinde kwa damu ya Yesu.
Washindwe.
Soma.
Ili yani siku ya 13 ya mwezi wa 12 ndiyo mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Nakili ya andiko la kupigwa mbiu katika kila jimbo ilitangazwa kwa mataifa yote ili wawe tayari.
Mipango imetengenezwa. Hawa walikuwa 13, labda yake tarehe 14, mwingine 15, mwingine siku ya Christmas. Unaona mtu mwingine siku ya sherehe akisema anakufa. Saa 61. Ndio naingia mwaka mpya Luwere. Amen. Walitengenezwa madhabahu ya tarehe 13. Na wewe labda yako ni ya 16.
Mwingine 17, mwingine 20. Lazima tupangue hizo matarehe. Tupangue hizo masiku.
Kwa jina la Yesu.
Tupange hizo mauti.
Katika jina la Yesu.
Tupangue hizo madhabahu. Hizo mashirikina. Hizo makafara.
Kwa jina la Yesu.
Waliotengeneza kuchukua akili yako, kuchukua mikono yako, kuchukua uso yako, kuchukua watoto yako, washindwe katika jina la Yesu.
Inapanguliwa kwa jina la Yesu. Pangua hiyo kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Psalms 121 verse 7 and 8. Zaburi 121 mstari wa 7 hadi wa 8.
Tasoma kitabu cha Zaburi 121 kuanzia mstari wa 7. Bwana atakulinda na mabaya yote. Bwana atakulinda nafsi yako.
Anaambia Bwana atakulinda mabaya yote. Mabaya ni nini? Alijua kuna mabaya umeondoa kwa kazi, kwa biashara, kwa ndoa, kwa uchumi, kwa elimu, mabaya yote umeundiwa.
Yes.
Na Mungu alikwambia atakupa matunda 12 Disemba.
Kabisa.
Na shetani anaweka mabaya si moja yote.
Amen. Yote.
Lakini alipolia Mungu, Bwana, Biblia inasema Bwana atamlinda na mabaya yote. Ni sehemu ya kazi, ni eneo ya shamba, ni eneo kutokujenga, ni eneo kutokuoleka, ni eneo kutokuoa, ni eneo amekuwa magonjwa, hata baada ya kumua hakuna leo, leo hakuna, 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 hakuna.
Katika jina la Yesu. Hakuna.
Tutafanya kazi. Mungu atatulinda.
Amen.
Lango letu kuingia mwaka 2026, Mungu ashatengeneza.
Yes. Amen.
Tunaitetea sasa.
Amen.
Tusipate ile cheo, utapata ile cheo.
Yes.
Usilipe mshahara, wataongezewe mshahara marudufu kushinda mwaka huu.
Amen.
Watakulinda kwa hiyo kazi, kwa hiyo biashara, kwa hiyo ndoa, kwa hiyo uchumi, kwa hiyo elimu, ndoa yako, boma yako, mji yako, dada zako, ndugu zako, ni jamii yako.
Amen.
Mungu atawalinda kupitia kwa imani yako.
Amen.
Wewe ndio beba maono. Ndio sababu Mungu amekuleta usikie hii ujumbe.
Amen.
Ili uombe watoto yako, uombe bwana yako, uombe mke wako, uombe ndugu yako, uombe dada yako, uombe wazazi yako, uombe familia yako, uombe ukoo yao, ili yale kwa amefungwa aweze kufunguliwa, na Mungu aweze kumlinda, aweze kumpigania, aweze kumtetea katika kila madhabahu iliyotengenezwa.
Yes. Amen. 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 Yes. Amen. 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 Jina la Yesu. Ikamatwa hiyo.
Vikundi ya watu washirikina walikaa kwa milima, walikaa baharini, walikuwa katika njia ya uchawi, katika njia ya uganga, wakanena mabaya, wakanena mauti, wakanena ajali, wakanena uharibifu.
Inakamatwa sasa. Hiyo jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Lakini leo ya vikao, ya masauti, ya maroho, ya kuzimu la mauti, ya kuzimu la mauti iliyopangwa, iliyopangwa, iliyopangwa kwa maisha ya dada, kwa maisha ya ndugu, kwa maisha yake, kwa maisha ya uchumi, kwa maisha ya ofisi, kwa maisha ya kazi.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Hiyo shirikina, hiyo shirikina, damu hiyo, damu ya watu, damu ya watu, damu ya moto, damu ya wanyama, damu ya ndege, na bomoa hizo, nakata hizo damu, nakata hizo damu, nakata hizo damu, damu ya shirikina, damu ya madhabahu, damu ya madhabahu, kwa barabara, kwa barabara, kwa mtu, kwa makaburi, kwa njia, wanakipita, kifo itokee, ajali itokee, lakini leo nakomesha, nakomesha madhabahu ya ajali, madhabahu ya ajali, madhabahu ya mauti, madhabahu ya wazimu, madhabahu ya talaka, madhabahu ya kutaliwa, madhabahu ya madeni, madhabahu ya maskini, roho mbaya, hiyo roho mbaya inakuja usiku, inawasumbua kwa ndoto, inawasumbua asubuhi, mchana, jioni.
Kwa jina la Yesu. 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 Inakamatwa. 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 Kwa jina la Yesu.
Hiyo maroho imewekwa Baba kwa masiku ya Disemba zilizobaki, hiyo maroho ya ushirikina, hiyo maroho ya ushirikina, hiyo maroho ya ushirikina, ya ng'ombe, ya mbuzi, ya kondoo, nakataa, nakataa, watu wa moto, watu wa moto, nang'oa, nakataa, back to center, back to center, back to center, back to center. Hiyo vikao natawanya, vikao wachawi, vikao waganga, tawanya, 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 kimaradi, Tuma radi, tuma moto, tuma moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Picha zao, nguo zao, nywele yao, majina yao, kampuni yao, maisha yao ilikamatwa ikapelekwa kwa kikao ya waganga pale baharini, kwa nyumba ya wachawi, lakini leo wakafanywa matambiko ya kuku, ya wanyama, ya wanadamu, ya moto, ya watu. Iko madhabahu, iko madhabahu iliyopangwa, iliyotengenezwa, nawasha moto, tuma moto, tuma moto, inachomeka, inaharibika, nabomoa, bomoa, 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 ng'oa, ng'oa, ng'oa madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kansa, madhabahu ya ajali, madhabahu ya mauti, ng'oa yote, ng'oa, ng'oa. Kwa mikono yao ilikuwa alama, kwa uso yao ilikuwa chapa, hiyo chapa ya uso, hiyo chapa ya mikono, inang'oa, ng'oa, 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 chapa, chapa ya uharibifu, chapa ya wazimu, chapa ya magonjwa, chapa ya kukataliwa, chapa ya mahangaiko, chapa ya mikosi, chapa ya majani, ya gari, ya pikipiki, ya moto, ya moto, iliyokataa madhabahu ya moto, madhabahu ya moto, ajali ya moto, ajali ya basi, ajali ya pikipiki, ajali ya vita, ajali ya kisu, ajali, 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 kataa, kataa aina yote ya ajali ya tumbo kuharibika, mimba, ajali ya watoto kuharibika, akili, kataa, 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 ndio, chomeka, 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 ubaya wote, ubaya wote kwa biashara, ubaya wote kwa ndoa, ubaya wote kwa kazi, ubaya wote kwa uchumi, ubaya wote kwa biashara, ubaya wote kwa wateja wako, marafiki zako, jamii yako, ukoo yako, familia yako, hiyo mbaya, hiyo mbaya, hiyo mbaya, hiyo mbaya, hiyo mbaya, kemea, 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 kemea katika
Jina la Yesu.
Baba Yesu na rehema na wa neema.
Ndio Bwana.
Baba, nafunga mwaka hii na kufungua mwaka ujao.
Ndio Bwana.
Naomba kusudi lako, nyota yako, hatima yako ishuke kila moja hapo.
Bwana Yesu.
Kama ni lango la kazi iwashukie, lango la ofisi ya cheo iwashukie, lango la biashara iwashukie, lango la kupata Baba divine connectors iwashukie kuanzia leo.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio. Ndio Bwana.
Wapate divine connectors, wapate divine helpers, divine helpers kwa maisha yao, kwa watoto yao, kwa kazi yao, kwa biashara yao, kwa kampuni yao, wapate divine helpers katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio. Katika jina Yesu. Jina Ndio Baba.
Ya vijana, ya vijana, ya wanasoma, ya wandugu, ya wadada, huyu mama, huyu shangazi, huyu mjomba, huyu babu, huyu nyanya, ni huduma yako, ni kanisa yako ya Faith Pioneer.
Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Leta Yesu. Leta. Ndio Baba. Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Ndio.
Hapa nataka Baba wape kibali, wape uwezo, wape nguvu, wape nguvu, wape ulinzi, ulinzi ya malaika, ulinzi ya roho yako, ulinzi ya damu yako, ulinzi ya nguvu yako, nguvu yako Baba.
Ndio Baba. Ndio. Ndio. Ndio Bwana. Ndio. Ndio Bwana. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio.
Wanapopata kufunga mwaka hii, lango la kuingia mwaka mjayo, waende Baba, watembee na nguvu zako, watembee na uwezo wako, watembee na roho yako, watembee malaika yako, malaika wa ulinzi, malaika wa baraka, malaika wa kibali, malaika wa neema, katika lango ya kazi, lango la biashara, lango la ndoa, lango la kuoleka, lango la kuoa, lango la promotion, lango la maendeleo, lango kwa akili yao, kwa mikono yao, kwa uchumi yao.
Ndio Ndio Baba. Ndio. Ndio Baba. Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba. Bwana Yesu. Ndio. Ndio. Ndio Baba. Ndio. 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 Ndio Baba. Ndio. Ndio Baba. Ndio Yesu. Ndio Baba. Ndio.
Asante Bwana Yesu, asante kwa bariki, asante kwa kumbuka, asante kwa takasa.
Asante. Asante. Asante Bwana.
Ni kwa Kristo tukiamini, sema amen.
Amen.
Tukae chini. Basi ombea matoleo yako, na ukiomba unapopeleka mbele madhabahu, ombea lango la 2026. Madhabahu yote ya siku, madhabahu yote ya siku zote za Disemba, kemea hizo madhabahu. Madhabahu za ajali, madhabahu za balaa, madhabahu ya ushirikina ambao wamechinja kuku, wanyama, ndege, wanadamu, madhabahu ya kumwaga damu. Disemba washirikina wengi wanafanya sadaka zao kukunywa damu ya watu.
na kuchukua hatima yao na nyota yao. Napoambia matoleo sadaka fungu la 10 dedication. Mungu kupeleka madhabahu, kuvunja roho zote, madhabahu zote, laana zote, mikosi yote, visirani yote, za kuandama watu yako, uso yao, mikono yao, masomo yao, uchumi yao, kazi yao, maono yao iliyokuwa mwaka huu na maono yao ya mwaka ujao. Inawezekana. Usife moyo. Unasema ya kwamba ati mwaka hii nilikuwa naomba sijapata. Mungu alikuwa anakuweka kwa hali ya kuomba na kupigana vita. Mwaka ujao ni wako. Ni wako. Ni wako. Wewe ipiganie kufunga mwaka na kufungua. Na siku zimebaki na kung'ang'ania ushindi, utakaso, kibali na neema ya matunda 12, malaika 12, kibali 12. Mungu akubariki. Omba. Karibu na kwaya, tunapotoa matoleo zetu, ni picha, ni CV, umeleta mbele, iombee ndio ilete mbele. Asante na kwaya, karibu. Kwa na imani ni ujumbe ambao tumeanza wiki hii yote, tunaendelea nayo mpaka tarehe 31. Ili nawe pia mwaka ujao utukufu wa Mungu ikuinue na watu waone utukufu. Waliona nyota ya Yesu pia waone nyota yako iking'aa. Kwele kazi, kwele ndoa, kwele biashara, kwele shule, mahali toka takwepo, mke wako hapo, bwana wako hapo. Mungu akung'arishe. Nyota yako ing'ae. Nyota yako ing'ae.
12.
Ondoka ndugu, maana nuru yako imeshashuka. Utukufu wa Mungu Baba tayari umekwisha kukushukia. Ondoka,
Ah!
angaza,
Kwa moyo wako.
giza nalo limefunika dunia, watu wengi wameangamia. Ondoka ndugu, angaze, nuru yako itawakomboa. Ondoka,
Aminia watu yako masomo yao ya mwaka mpya. Lango la 2026.
angaze, nuru yako itawakomboa. Ondoka,
Aminia watu yako masomo yao ya mwaka mpya. Lango la 2026.
angaze, nuru yako itawakomboa. Ondoka,
Ondoka ndugu, angaze, maana nuru yako imeshashuka. Utukufu wa Mungu Baba tayari umekwisha kushukia.
Yesu ndiye isira yange. Andinga Nyasaye niyo mwene omunyala, andi niyo lwanda. Yesu ndiye isira yange. Andinga Nyasaye niyo mwene omunyala, andi niyo lwanda. Bana befwe ndawulira omulango kwa Yesu yalanga yetani yandira omukono sindalinga inyuma.
Kwa moyo wako.
Yesu niye isira yange.
Kwa moyo wako we. Makofi, makofi, makofi. Haleluya. Asante na kwa Mungu awabariki. Mmefurahi kabisa kweli. Haleluya. Salimia watu 12, mwambie Mungu akulinde hii siku zimebaki. 12, 12, 12. Upako 12, malaika 12, baraka 12, kibali 12, neema 12.
Jirani yako mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani, jirani,
Ninampenda Yesu. Jirani, jirani.
oh, salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani, jirani,
Salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu.
hey.
Jirani, jirani.
Oh, salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani, jirani,
Salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu.
ah.
Jirani, jirani.
Oh, nakwambia jirani yangu, Yesu ameniokoa, mimi siteseki tena. Jirani, jirani,
Salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu.
ah. Mwambie, mwambie, mwambie kufika leo ni kwa neema.
Jirani, jirani.
Oh, nakwambia jirani yangu, Yesu ameniokoa, Teki tena. Jirani, jirani.
Salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani, jirani.
Salimia jirani yako, mwambie umeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani, jirani.
Salimia jirani yako, mwambie nimeokoka, mimi nampenda Yesu. Jirani, jirani.
Pigia Yesu makofi na vigelegele jamani. Huko nilitoka, sasa niko hapa natangaza injili ya Yesu aliyeniokoa.
Huko nilitoka, sasa niko hapa natangaza injili ya Yesu aliyeniokoa.
Huko nilitoka, leo niko hapa nahubiri injili ya Baba aliyeniokoa.
Huko nilitoka, sasa niko hapa natangaza injili ya Yesu aliyeniokoa.
Jamani, Kwa waganga nilitoka, kwa wachawi nikatoka, nahubiri injili ya Baba aliyeniokoa.
Huko nilitoka, sasa niko hapa natangaza injili ya Yesu aliyeniokoa.
Wewe Kwa waganga niliwacha, kwa uchawi nikawacha, nahubiri injili ya Baba aliyeniokoa.
Huko nilitoka, sasa niko hapa natangaza injili ya Yesu aliyeniokoa.
Mimi natamani nione uso wako, naomba nisikilize ombi na dua langu.
Mimi natamani nione uso wako, naomba usikilize ombi na dua langu.
Yesu, Mimi natamani nione neema yako, naomba usikilize ombi la moyo wangu.
Katika
Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Lango la kufunga mwaka na kufungua mwaka.
Amen.
Hatima yako, nyota yake inatafutwa. Wameiona, wameiona, wameiona. Unaona kuna mavuno nyingi Disemba. Na pia washirikina watu wabaya pia wanataka kuvuna. Kwa sababu ya nini? Lango la kufunga mwaka na kufungua mwaka. Amen. Paulo akamtokea yule mliwali. Akajua mliwali mwaka ujao atakuwa na ofisi kubwa, atakuwa na mahali pakubwa, atakuwa na kubwa. Naye mchawi na akatokea. Matendo ya Mitume 13:6. Lango liwali, lango la manager, supervisor, masomo watu yako, kazi ya mke wako, kazi ya bwana yako, lango lake la 2026 linatafutwa ili zimwe iangamizwe, ili iwawe. Ni lango la biashara, lango la mahusiano, lango la kuoleka kuoa, inatafutwa. Wameshaona, wameona, wameona. Soma
Matendo ya Mitume ngapi?
13:6.
Tasoma Matendo ya Mitume 13 kuanzia mstari wa 6. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo.
Wakaona mtu mmoja mchawi, ni wewe ndio wako zaidi sema wako Disemba zaidi. Wanachinja kuku, wanachinja ng'ombe, wanachinja mbuzi, wanaua watu kwa sababu ya kusudi ya Mungu iko ndani yako. Kwa sababu Mungu amekulinda mpaka saa hii. Na Mungu amejua vile amekulinda, kuna mazuri mbele. Kuna mazuri kwa watu yako, kwa ndoa yako, kwa mipango yako, kwa mahusiano yako.
Amen.
Kuna mazuri wako jao, utajenga, utajenga, utajenga. Mimi naona wengi wanaenda kujenga. Naona wengi wanaenda kununua shamba. Naona wengi wanaenda kuwa promoted. Ambayo ilikuwa inakufa. Lakini kwa maombi ya leo wanaenda kuvuka na hiyo promotion.
Amen.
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 Wanaenda kuvuka na level, wanaenda kwa level nyingine.
Nyota yako inapigwa vita. Hatima yako, kusudi la Mungu ndani yako. Soma.
Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake ni Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili.
Alikuwa liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili, mtu wa baraka, ana biashara, ana gari, ana boma, ana watoto. Ndio vile wanakuona leo. Wameona mwaka ujao itakuwa. Wameona watoto yako. Wameona ile ofisi. Wameona ile kazi. Wameona ile Mungu anakutendea mwaka ujao. Mtu mwenye mchawi aliona liwali huyo. Kafanya nini? Soma.
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake. Akataka sana
Liwali akajua baraka ya 2026, akajua baraka ya 2026, baraka ya 2026, mlango wa kuingia 2026 ilikuwa anaiona.
Amen.
Na yeye mchawi anaiona.
Amen.
Anaiona yeye, mchawi anaiona.
Kabisa.
Atapata msaada gani ya 26? Akaita Paul na Sila. Mchawi na hataki mchezo anaku.
Anakuja.
Ndio nakwambia sasa hii kuna vita. Kuna vita ya mavuno ya Mungu ile amekuwekea sasa hii na makojayo, nayo adui mshirikina naye anatafuta hiyo baraka.
Baraka.
Naye anataka kuwa hapo. Anataka ofisi, anataka utenda, anataka biashara, anataka kazi hiyo, anataka kuharibu watu yako, anataka kuharibu mipango yako. Naye Mungu aliye hai, Yesu aliye hakuna chochote itaharibiwa.
Amen.
Hakuna itakaribiwa. Huyo mchawi kama ni ukoo, kama ni familia, kama ni biashara, kama ni kwa kazi, tunamkamata sasa.
Kwa jina la Yesu. Akamatwe. Kamata. Akamatwe.
Tunatuma moto, tunatuma fire, tunatuma fire.
Kamata. Kwa jina la Yesu. Fire. Fire.
Ashindwe, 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 ashindwe.
Fire. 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 Fire.
Center, center, center.
Fire. Fire. Fire.
Uchawi wake, uganga wake, nia yake, mrudie, rudi, rudi.
Fire. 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 Fire.
Center, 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 center.
Fire. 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 Kwa jina la Yesu.
Kale kachawi akaona Paulo na Sila, liwali ameita abarikiwe lango la mwaka mpya. Ndio tumekuja hapa hii wiki yote tatu kutafuta lango la mwaka Kila siku, kila wiki tutakuwa tukiombea.
Mpya.
Kwa sababu hizo masiku na mwiki kuna mwingine amekuwa ajali. Labda dada yako, ndugu yako, baba yako, mama yako, ajali ya moto, ajali ya magonjwa, ajali ya pikipiki, ajali ya basi, ajali ya gari, ajali ya kupigwa. Zimewekwa. Na ikikuwa tarehe yao. Lakini maona anapolia, Mungu anaokoa dada yako, ndugu yako, mama yako, baba yako na watoto yako.
Amen.
Soma.
Akataka sana kulisikia neno la Mungu kutoka kwao. Lakini Elima yule mchawi
Akataka sana kusikia neno la Mwenyezi Mungu, lakini yule mchawi hata. Ndio kwa sababu nilikwambia tuje tufunge, tuje tuombe, utaki, shika mwenzako. Ulifunga?
Ulifunga kweli?
Kweli? Unaomba, wewe unaomba?
Unaomba kweli wewe?
Usiku wa manane?
Usiku wa manane.
Haya, kama unaomba unafanya mzuri, omba hivyo.
Amen.
Na kwa pale pale anafunga imani ya Paulo na Saulo wasimsaidie leo liwali. Watafunga imani yako usifunge. Watafunga imani yako usiombe. Watafunga imani yako usiende kanisani. Utakuta hii miezi, hizi wiki imebaki tatu, ni utataka hata kuomba, utakusikia maombi, utasema nyinyi ndio mna shida muende muombe. Nyinyi ndio mnataka muende muombe. Ajui tabia yake inakuja makoja.
Yao.
Ambia mwenzako, ombe lango yako ya 2026.
Ya 2026.
Lango la watoto yako.
Lango la watoto wako.
Lango la kazi.
Lango la kazi.
Lango la biashara.
Lango la biashara.
Lango la ndoa.
Lango la ndoa.
Mungu akusaidie uiombe sana.
Mungu akusaidie uinuliwe.
Sababu lango wameiona. Na yeye mchawi aliona lango ule Mlawi yule ule. Alijua huyu. Huyu mwaka inayekuja atakuwa mbali. Watu wake kama ni masomo watakuwa mbali pale pazuri. Ile ofisi, ile kazi itoka pale pazuri. Yeye akaamua pia kuja hapo kufanya nini? Soma.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha.
Akashindana nao ili amchukue Mlawi, na kina Paulo anataka yule Mlawi. Yeye anataka Mlawi, wewe Paulo anataka Mlawi. Ndio vile sasa hivi mashindano iko. Ufe, uharibike, kazi, biashara, pango yako. Muona iko mashindano sasa hivi Desemba. Lakini kuomba kwako Mungu atakusaidia.
Amen.
Akatumia mlinzi. Nasema alikuwa amewekwa mabaya yote, lakini akatumia mlinzi na akawalinda kwa ubaya wote. Amen.
Amen.
Akawalinda. Mungu atulinde. Hii mawiki imebaki yote.
Amen.
Hii masiku zimebaki yote, Mungu akulinde.
Amen.
Kwa kazi yako, kwa shughuli mbalimbali, boma yako, watoka kwa likizo, Mungu awalinde.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Na hiyo nyota yake lango la mwaka ujao waipokee kwa damu ya Yesu.
Amen.
Waipate katika damu ya Yesu.
Amen.
Kuna kuchukuliwa hiyo nyota yako. Hakuna nyota yako kufunikwa. Hakuna nyota yako kuibiwa. Tunaenda nayo kwa lango la 2026.
Amen.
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 Waka. Pona sila. Mtafute wewe Mlawi. Ndio mchawi. Ndio sasa unaona ndoto zinakuja. Za baharini, za makaburi, za matanga, za majali. Kwa sababu gani? Kuna roho ambao mtu yuko hai anapigana nyota zako. Na Mungu anakuambia angalia, angalia sherehe za matanga. Si ati ile matanga inakuja maiko, anakuonyesha maisha yako, nyota yako itakuwa kuchukuliwa ikuwe kama taa, yaani ife. Baharini, majini ya baharini. Kioto kwa maji unasema unaamka unatumia. Maana yake kuna mtu anatumia maroho za baharini kunasa, kuharibu hatima yako, nyota yako. Utoe jitu kubwa anapigana nayo, ushinde amekushinde. Ukishinda, Mungu anakuambia zidi kuomba hiyo jitu mshinde kabisa, ndio uvuke 2026 ukiwa na ushindi.
Amen.
Na ikushinda, Mungu anakuambia sana wakati wa kuomba sana, kwa sababu utaona amekushinda kwa ndoto, si ati ni wewe. Unaweza kosa kwa wewe ni bibi yako ama watoto yako, sehemu elimu, ndoa yao, kazi yao, ama maisha yao, ama wewe. Kwa hivyo ukiwa na familia, ombea kila sehemu yao ya hatima ya kusudia Mungu ndani yao. Amen.
Amen.
Soma.
Akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Ndio hiyo. Na ndio hii wiki tatu imebaki. Tuna kwa ndoto, Mungu utapata marafiki. Wengine wanajua, wengine hawajui, watakunasa wakutoe kwa imani. Amen. Chunga. Desemba ukiona mtu anakunasa kutoka kwa imani, nyota yake imeenda. Sababu alikuwa yupo wapi mwaka yote kutoka kwa imani. Amen.
Amen.
Sasa hii ndio wakati watu wengi wasipochunga kutoka kwa imani rahisi. Tarudi mwaka ujao. Tata ataimba sasa, atafunga, tata atalia, lakini nyota yake inachukuliwa Desemba. Kusudi la Mungu Desemba, maono yake, mipango yake Desemba. Baada ya muda next year ataanza kuona iliyokuwa mwaka jana imejirudia. Ataanza kuona madhabahu ya siku ama ya kila siku, ama ya kila mwezi. Na tunazikata saa hii. Tunazikanusha.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Ni kuombea familia yako, kuombea watoto yako, ndugu yako, dada yako kwa ile kazi. Kama ni baba maono upande ya kazi, ombea kazi yake isimame zaidi na zaidi. Sehemu ya ujenzi, sehemu ya ndoa, ni sehemu ya maisha. Hatima yako ilipewa ili kusaidia kwa maisha ukiwa duniani. Lakini adui anaitafuta kuizima, kuifunika na kuiua. Soma.
Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo Akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho. Akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote.
Bwana sio wakazi na mchawi wakamkaziani wakakemea maroho. Ni maroho mauti, ni maroho ya ajali, roho madeni, roho maskini, alama kwa mikono yao, alama kwa uso, wakakemea. Ndio kukemezwa malama zote. Hiyo maroho za majali, hiyo za madeni, hiyo za udhaifu, magonjwa, mitego iliyowekewa, ndio kukemea leo zote ziende. Na Mungu atulinde.
Amen. Amen.
Bila pona sina kuwa pale. Ule alikuwa ameenda. Na ana cheo kubwa sana. Kwa hivyo mtakaza kuona akili mzuri kwa nyumba pale. Anasema mtu anasoma vizuri, muombe kwa hii msimu ya Disemba ili mwaka ujao lango lake la masomo iendelee. Ni ya kazi ya biashara iendelee. Mipango alikuwa nayo mazuri huyu mtoto, muombe ya mwaka ujayo ikuwe mzuri zaidi. Sababu itatafuta kuzimwa. Na maombi pekee itazima yote. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Chukua dakika moja. Mwambie Mungu asante kunifikisha hii Disemba. Naomba ulinzi wako, naomba roho yako, naomba nguvu yako, unipiganie, unitetee na unilinde. Linda watoto yangu kwa sehemu ya elimu yao, sehemu ya ndoa zao, sehemu ya biashara yao, sehemu ya kazi yao. Taja watoto, taja ndugu yako, taja dada yako, bwana yako, mke wako. Taja ile kazi, taja ile biashara, taja ile tenda. Inatafutwa, ule mlao itafutwa kwa sababu ile ofisi, kwa sababu ile supervisor, kwa sababu ya manager, kwa sababu ya kampuni, kwa sababu ya tenda, kwa sababu watu wake wamesoma, kwa sababu amejenga, ako na shamba amenunua, anataka kujenga. Mungu akupe ulinzi. Taja watu yako kama bado yuko sehemu ya shule, waombee. Ulinzi wa Mungu itawale masomo yao. Ulinzi wa Mungu itawale kazi zao na biashara yao. Ulinzi wa Mungu itawale ile ofisi, kwa sababu kuna watu ambao wana ile ofisi, wana ule cheo, wana ile biashara, wana ile kazi. Ombea kazi, ombea biashara, ombea boma lako. Mipango yako ya lango 2026, omba. Inatafutwa. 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 Wamekaa vikundi. Tawanya hiyo vikundi ya waganga na wachawi na washirikina. Mipango ya ajali, mipango ya kafara, mipango ya matambiko. Tawanya, tawanya. Wamechukua picha ya watu yako, picha ya ndoa yako, picha ya kampuni yako, CV yako, ID yako, passport yako, majina yako.
Watamkiri,
Bwana, haleluya, Bwana,
watamwinua,
Bwana,
watamwinua, watamwinua,
Akili yao, mikono yao, uzao wa tumbo yao.
haleluya, Bwana,
watamwabudu, watamwabudu, watamwabudu.
Bwana, Bwana,
Simama, simama, simama.
Bwana, haleluya.
Fungua moyo wako, ndoto yako. Kuna mchawi yuko pale nje, kwa familia, kwa ukoo, kwenye Kazi. Ameangalia majina yako, ameangalia promotion yako, ameangalia ofisi yako, ameangalia uchumi, elimu, atakuua, atakuharibu, atakuziba.
Watamwabudu,
Kula, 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 kula.
watamwabudu, watamwabudu.
Wameona cheo ya ofisi, wameona cheo, cheo, cheo.
Oh, watamwinua, watamwinua, watamwinua. Oh, watasema unastahili kuinuliwa. Baba, oh, watamwinua,
Waombea ofisi, kazi yako, wateja wako. Divine helpers, divine helpers.
watamwinua, watamwinua.
Fungua moyo wako, Baba.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Baba.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba, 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 Baba.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Fungua moyo wako, mwabudu Bwana Yesu, mwabudu Yesu peke yake
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, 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 Yesu.
Baba, una uwezo na mamlaka Jehova.
Ndiyo Bwana, Bwana Yesu, ndiyo Baba,
Asante kwa hii mwaka 2025 Baba, umetulia kuanzia Januari mpaka mwezi wa Disemba. Tunasema ni asante. Asante kwa kanisa, asante kwa huduma, asante kwa vijana, asante kwa kwaya, kwa viongozi wote, kwa huduma yako, kwa kanisa lako, kwa shughuli mbalimbali.
asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Ndiyo Baba, ndiyo, ndiyo Baba, ndiyo, ndiyo Baba, Bwana Yesu, Baba, ndiyo Baba, ndiyo Yesu, ndiyo Baba, Bwana Yesu, Baba, ndiyo, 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 Jina, jina,
Baba, umetulinda, tumeona mkono wako, tumeona nguvu zako, kwa ulinzi wako, kwa ulinzi wako, kwa uwezo wako, kwa damu yako, kwa hii mwaka yote umetulinda, umetulinda, umetulinda. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Akasema kuna ule mti Baba, ule mti wa matunda kila mwezi ilikuwa inazaa matunda 12.
ndiyo Baba, Bwana Yesu, ndiyo, ndiyo Baba, ndiyo, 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 ndiyo Baba, ndiyo Yesu, ndiyo Baba, ndiyo, ndiyo, ndiyo Baba, Bwana Yesu, ndiyo Baba, ndiyo, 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 ndiyo Baba, ndiyo, Bwana Yesu, Baba, ndiyo Baba, ndiyo Yesu, ndiyo Baba, Bwana Yesu, Baba, ndiyo, ndiyo Baba, ndiyo Yesu, amen, ndiyo, shusha, amen, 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 tembea, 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 ndiyo Baba, ndiyo, ndiyo Baba, ndiyo Yesu, ndiyo Baba, Baba, ndiyo, ndiyo Baba, ndiyo Yesu, ndiyo, ndiyo, ndiyo Baba, Bwana Yesu, Baba, ndiyo Baba, ndiyo Yesu, ndiyo
Na mwezi wa 12 ikazaa matunda 12. Ilikuwa mapya, ilikuwa mapya. Hii mwezi wa 12, hii mwezi wa 12, kuna lango ya biashara, kuna lango ya kazi, kuna lango ya ndoa, lango la mahusiano, lango la ofisi, lango la mshahara, lango la renewal Baba. Tunaweka mkono mwako, huyu kijana mkono mwako, huyu ndugu mkono mwako, kwa ile ofisi Baba, kwa ile kampuni, kwa ile tenda, ndoa yake, watoto yake, kazi yake Baba. Malango 12, malango 12, malango 12, matunda 12, kibali 12, neema 12. Yesu watembelee Baba, shukisha kibali, shusha kibali Baba, tembelea hao, tembelea kazi zao, tembelea boma lao, wape kibali, wape kibali, wape kibali. 12, 12, kibali elimu, kibali elimu, kibali elimu, kibali ya kazi, kibali ya biashara, kibali ya cheo, kibali ya boma, kibali ya ndoa, kibali ya ndoa, kibali ya biashara, kibali ya uhai, kibali ya uzima. Baba wapokee. Matunda 12, malango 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 12. Naomba ulinzi wa haya malango, haya malango 12. Wewe Baba, hii siku zimebaki, hii imebaki, Yesu walinde, Yesu walinde, Yesu walinde. Siku imebaki, funga mwaka, Yesu walinde kwa zawadi zao, kwa kazi zao, kwa mipango yao, kwa sherehe mbalimbali.
Bwana Yesu, Baba, Mfalme, linda Yesu, ndio, ndio Baba, ndio Yesu, ndio Baba, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Yesu walinde, Yesu walinde. Kila madhabahu ya mauti hiyo wiki inakuja.
kwa jina la Yesu,
Wengine wamepangiwa siku na wiki na masaa.
ikamatwe leo, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, ajali, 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 fire, fire, fire,
Madhabahu ya mauti, madhabahu ya ajali, ajali ya pikipiki, ajali ya gari, ajali ya moto, ajali ya vita, ajali ya laana. Hiyo siku, hiyo wiki, nakataa, nakataa hizo maroho, picha zao, nguo zao, nywele zao, akili yao, vitambi yao, udongo yao. Wengine Baba wamewekwa alama kwa uso, kwa mikono, kwa miguu, alama ya wachawi, alama ya wachawi, alama ya wachawi, alama ya waganga, alama ya ajali, alama ya laana, alama ya visirani, picha zao, udongo yao, nguo zao, CV zao, passport zao, majina yao, nakataa, nakataa aina yote, aina yote ya alama, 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 alama kwa macho yao. Wengine ni alama, alama ya ajali, alama ya vifo, alama ya mauti. Na kemea maroho, kemea maroho, kemea maroho, kemea maroho. Huyo mganga, huyo mchawi, mchawi wa nyoka, mchawi wa kobe, mchawi wa majini, mchawi wa baharini, kemea maroho, kemea maroho, kemea maroho, kemea maroho, kemea madhabahu, kemea madhabahu. Huyo mchawi wa familia, wa ukoo, kuchukua picha zao, kuchukua nguo zao, mikono yao, mali zao, biashara yao, tuma moto, tuma radi, toa radi, kemea, kemea aina yote ya madhabahu, aina yote ya uchawi, aina yote ya laana, aina yote ya magonjwa, ya presha, ya kansa, ya nimonia, ya mrumba, roho mbaya za usiku, usiku wa manane, mchana, jioni, asubuhi, kwa elimu yao, kwa uchumi yao, kwa maono yao, kemeza maroho, kemeza maroho, alama, alama ya madeni, alama maskini kwa mikono yao, kwa mikono yao, alama ya mauti, wanaibiwa, wananyang'anywa pesa zao, pesa inapotea kwa mikono yao. Leo hiyo roho mbaya, hiyo roho mbaya kwa mikono, kwa mikono inatoka. Out, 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 out. Madhabahu ya alama ya mikono, out, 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 out. Madhabahu ya alama ya mikono, ya uso, ya uzao, ya tumbo yao inatoka, toka, toka. Hiyo madhabahu, hiyo ushirikina, ushirikina imewekwa kwa tumbo yao, kwa mikono yao, kwa alama yao, imewekwa kwa uso yao. Kataa, kataa, kataa. Picha yao, CV yao, udongo yao, nguo zao, mipango yao, maono yao, hiyo inachomeka, inachomeka, inaenda, inaenda, inaenda. Ng'oa, ng'oa, kila alama, kila alama, kila alama, kila alama, kila alama, kila boma, alama maskini, alama ya vita, alama ya ajali, alama ya magonjwa. Ndio hiyo, ndio hiyo, inaenda. Kemea, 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 leo ombea ndoa yako, ndoa yako, biashara, kazi, kemea, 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 sha moto, sha radi, sha radi, sha moto, sha fire, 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 fire. Ndio hiyo, ndio moto, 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 moto. Ndio hiyo, ndio hiyo, kwa tumbo, kwa macho, kwa akili, ndio hiyo, kwa ile ofisi, kwa ile kazi, ndio hiyo. Omba, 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 kemea, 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 kemea.
Kila roho zote za ulevi natoka nje, mauti, shetani, kila roho ya uchawi, giza, kataa, vunja, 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 madhabahu, ya kuzimu, madhabahu ya madhabahu, ganga, kila roho ya giza, mauti, shetani, kila ngozi, kataa, vunja, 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 kila roho, vunja,
Omba, omba, omba.
Biashara, ni alama mbaya, alama ya wachawi, alama ya waganga, ndio hiyo.
Kila uchawi, kila uchawi, kila majini yote, kila roho za baharini, zote giza, za mauti, giza, kila uchawi, mauti, kila roho, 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 chama, kila roho ya uchawi, kila roho ya majini, kila roho ya baharini, kila roho ya wachawi, nakata, navunja, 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 kila roho hiyo, kamata, kila roho ya wachawi, nachomeka, kila uchawi, kila uchawi, kila mchawi, kila mchawi, majini, uchawi, majini, roho zote za baharini, roho zote za mauti, kila roho hiyo, kamata, kila navunja, kila uchawi, navunja, kila jini, kila pepo ya ukoo, ya washangazi, ya bahari, choma, radi, nashuka, kila roho, malaika wa vita, search out, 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 ndio hiyo, ndio hiyo, kila roho ya uchawi, ya uchawi, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kifua, kila pepo neka na adabu, hiyo mchawi, hiyo mchawi, agiza nguvu zake, haribu, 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 tawanya, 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 uchawi, tawanya, majini, tawanya, ganga, tawanya, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho ya mauti, kila roho ya giza, ndio hiyo, ya moto, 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 kila uchawi, ndio hiyo, kila uchawi, kila uchawi wa giza, haya, ndio hiyo, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho, kila roho ya waganga, nakata, navunja kila ngome, navunja kila mishale, navunja kila adui, navunja kila ukuta mbele yao, mishale mbele yao, laana mbele yao, kila roho ya kuzimu, roho za kuzimu, roho za kuzimu, roho za kuzimu, ndio hiyo, kila roho, kila roho ya ukuta mbele yao, navunja sana leo, navunja hizo roho, nakata, nakata, kata, fire, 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 kila roho, tuma, tuma, malaika ndani yao, kila roho, kamate, kila roho ya giza, kila roho, haya, fire, ndio hiyo, kila roho, kata, navunja, vunja, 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 radi, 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 radi ya Bwana wa majeshi, karibu.
Katika Baba, na asante kwa siku ya leo Jehova.
Jina la Yesu. Hallelujah.
Asante kwa nguvu zako na uwezo wako. Asante kwa ulinzi wako Baba. Tunasema ni asante Jehova. Naomba wiki zimebaki, hizi masiku zimebaki Baba. Naomba ulinzi wako Baba, ulinzi wa damu yako, ulinzi wa malaika, ulinzi wa roho yako Jehova. Tukiingia lango la Baba ya mwako Jehova Baba, mpaka roho ni Jehova, wapokee nguvu, wapokee uwezo, wapokee kibali Baba. Tunasema na asante na nikuzo Kristo tukiamini.
Amen.
Haya, tukae chini. Weka mikono pamoja.
Kuna kama wewe Yesu, acha kama wewe Bwana. Oh, sema neno moja Bwana, na moyo wangu upone. Neno moja tu kwa kinywa chako, na moyo wangu upone. Sema neno moja Yesu, na moyo wangu upone. Neno moja tu kwa kinywa chako, na moyo wangu upone. Sema
Amen. Asante. Amen. Amen. Zibaki siku za vita vya ushirikina na madhabahu, lakini damu ya Yesu iliyo ndani yako itakulinda. Yesu atalinda nyota yako, atalinda hatima yako, atalinda kusudi ya Mungu ndani yako. Amen. Yule Mlawi akiwa mahali pale Paul na Sila walipigana vita, nyota yake hatima yake ing'ae mwaka ujayo. Yule mchawi anapigana vita kuua nyota yake. Katika ulimwengu wa kiroho kuna mshirikina fulani huko kwa msitu, baharini, kwa nyumba ya waganga, kwa uchawi, ambaye ameamua achinje kuku, kondoo, mbuzi ama ng'ombe, hata mtu, ama we mtu ama we watu, kwa ajali ya gari, pikipiki, baskeli, hata moto. Ile hatima yako ichukuliwe, hatima toka ichukuliwe, hatima ndoa yako, kazi yako ichukuliwe, kwa sababu ya lango la kuingia 2026. Lazima tulinde lango kupita kwa damu ya Yesu kuanzia wiki hii. Amen.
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 Lango la watoto yako ni lango la kazi yako, lazima uilinde sasa. Kuna ule amekaa mahali anaiongea, sema wewe ndugu, mwaka hii akipita ni bahati, na akipita asipate hii. Wewe dada asipite mwaka hii, na akipita mwaka ujao asipate hii. Ni vita vya imani, vita vya lango la 2026, vita vya lango la biashara, ya ndoa, kazi yako, wateja wako, divine helpers wale Mungu amekuwekea mwaka hii na mwaka ujao. Amen. Ni vita, wameshaona divine helpers, washaona kibali, washaona upako ile nyota, washaona ofisi, utapewa cheo, utaongeza mshahara.
Yes. Yeah.
Wanapigana vita asivuke, na akivuka afutwe kazi,
Yes. Amen.
afutwe ile biashara, asipate ile tenda.
Hallelujah. Oh.
Ile mahusiano hata wamepiga plan wafanye ndoa mwaka ujao, ama oleke ama owe. Unaona anasema huyu naye tutafunga, na tunataka kuomba sehemu yake ya ndoa, lango lako la ndoa, ya biashara, ya kazi, Mungu atakasa.
Amen.
Mungu atawale.
Amen.
Mungu arehemu.
Amen.
Mungu akuinue.
Amen.
Na Mungu akufungue.
Amen.
Ndio maombi ya siku zimebaki. Wiki zimebaki. Ni vita vya maombi. Pata nafasi, omba. Na Mungu abariki kazi ya mikono yako, abariki uso wako. Kwa sababu saa hii chapa mikono na uso inafanya kazi. Hiyo chapa iwe kazi, hiyo chapa iwe uso yako na iwe mwili yako. Sisi tunaomba Jumapili ya leo kwa kazi ya mikono yako, biashara yako, Mungu akufanikishe. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Mungu akufanikishe.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Ni vita. Ni vita. Vile umeingia mahali hapa, Mungu ana lengo upokee mafunzo. Hiyo mafunzo na Roho wa Mungu ikupiganie, ikutetee na ikulinde.
Amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Basi kama zinaenda kwa sehemu nyingine, kama na maji yako hapa, kwanza chukua maji kwanza.